Kwa majina yangu ninaitwa William Mang'imba Nyalandu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Singida Vijijini, na hapa nilipo ndio nyumbani kwangu na familia. Na tumia nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mungu kujalia rais wetu na serikali yake kufanya kazi hii kubwa ya maandalizi ya sensa kwa ajili ya taifa letu. Sensa ambayo imekuwa tofauti sana na sensa zingine zilizopita. Sensa hii ni sensa ya tano tangu taifa letu limepata uhuru. Na tokea tumeshiriki sensa zingine, kwa kweli rais wetu amefanya sensa ya aina ya tofauti kabisa na sensa zingine. Kwanza, haitumii makaratasi kama tulivyozoea kwa sensa zingine zilizopita. Inatumia visikwambi, vifaa vya kisasa kabisa, alafu na maswali yasiyopungua 100 yameandaliwa kitaalamu. Kwa hiyo takwimu zinakusanywa nyingi za kitaalamu ambazo zinaweza kufanya serikali siku kwa siku itapanga mipango ya kiserikali ya maendeleo kulingana na idadi ya watu, aina ya watu na umri wao mbalimbali na shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo hili ndio la kwanza nalomshukuru Mungu kwamba rais amefanya jambo kubwa sana na serikali yake. Lakini la pili, maandalizi ya sensa hii. Mwaka huu tofauti na sensa zilizopita, kusema kweli maandalizi yamefanyika kwa kiwango cha juu sana. Kila kona ya nchi, maeneo yote ya utawala kutoka ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, kata, vijiji, vitongoji na mitaa, watu wamehabarishwa na wameelewa nini maana ya sensa na wamejiandaa kwa kujua faida ya sensa na madhumuni ya sensa kwa ajili ya maendeleo ya wenyewe na maendeleo ya taifa letu. Kama sio haba, hata waandishi wa habari na vyombo vya habari vya umma na vya watu binafsi vimejitahidi sana tofauti na zamani. Ndio maana sensa ya mwaka huu hakuna mahala ambapo wananchi wamekataa au wamesusia au wamepinga kabisa. Tangu sensa imeanza, sensa imeenda vizuri kwa utulivu, wananchi wametoa ushirikiano mkubwa, viongozi wa vyama vya siasa, serikali yetu na viongozi wa dini, kila kona wameshiriki vizuri. Na hii yote imetokana na uelimishwaji uliofanyika kwa viongozi wa vyama vyote na serikali pamoja na viongozi wetu wa dini. Na ndio maana wananchi hawajapata kuhofu juu ya sensa, kuhofu juu ya maswali, wameshiriki kikamilifu sana. Mimi mwenyewe juzi nimesenswa na familia yangu, na watu waliolala familiani kwangu siku hiyo ya kuamkia 23 nilikuwa ni watu 9. Tumesenswa vizuri na familia yangu ilikuwa ni familia ya kwanza katika sensa zilizofanyika hapa. Kwa hiyo nitoe wito, kwa kuwa sensa bado inaendelea, wananchi waendelee kusubiri, makarani watafika kwenye familia zao. Maswali ambayo walikuwa wanahamu na wamepewa habari kwa yataulizwa, wamejiandaa kuyajibu. Kwa hiyo makarani watapata ushirikiano mkubwa na watapata takwimu zinazotakiwa kwa ajili ya maendeleo. Sasa niseme tu kwa kumalizia, ninyi ambao umefika hapa, afisa habari, nipotoe pongezi kabisa kwa halmashauri yetu ya Singida DC ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri pamoja na mheshimiwa madiwani pamoja na mkuu wetu wa wilaya na kamati yake ya usalama ya wilaya. Wametoa ushirikiano mzuri sana katika wilaya yetu na halmashauri yetu kwa jumla. Amani ipo ya kutosha, utulivu upo wa kutosha, na ninyi waandishi wa habari mmejionea wenyewe kwamba wilayani kwetu wananchi wametoa wito mkubwa wa ushiriki na makarani wa sensa. Mpaka sasa hatujapata dosari yoyote. Mimi natoa pongezi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi wa wilaya yetu waendelee kufanya kazi hiyo mpaka tumalize siku zile zilizobaki kwa utulivu na kwa amani, na wananchi waendelee kushiriki kutoa ushirikiano na makarani wa sensa kama ambavyo imekusudiwa. Na nakushukuru sana afisa wa habari, shukuru sana kwa kufika nyumbani kwetu. Sisi tunawatakia kila la heri. Singida yetu ipate takwimu zote kama mikoa mingine. Mwisho wa siku, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Apate takwimu za hesabu ya watu wake anaowaongoza. Mama Samia ni jembe, amefanya kazi kubwa na sisi tunamwamini mama huyu. Kwa sensa hii tujiandae Watanzania kupata maendeleo ya haraka na makubwa kwa jinsi ambavyo watakuwa na takwimu sahihi za aina ya watu watakaowahudumia ndani ya Jamhuri yetu ya Muungano. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana wanangu, na Mungu awabariki sana.